Ndo alivyo, ataka tukoseshe riziki zetu tu.
Basi niekee mie hii.
Sombate. Nini? Ah, mimi nipo wewe mwenyewe tu.
Hiyo hiyo hata. Hiyo jamaa yako. Abdalla. Abdalla.
Yangu mimi naitwa Hadia Juma Haji. Mtoto wangu mmoja ndo humo nilimo, ndo mtoto wangu mmoja mwenye nyumba hiyo hapa. Mmoja yuko Nungwi, nilikuwa kule, lakini upepo ukatokea, nilipouona hangiyaoga tukakimbia sote. Kumbe vile utatuhasiri mle majumbani mwetu, tusiwahi kwenda tukatoa. Sasa na mwangu nilipofika nakuja nyumba yangu ishaporomoka. Tena kabakia kupiga kelele humo humo kulia, ala sina nalilia ndeshaimia.
Baada ya athari hizi kutokea, ulichukua hatua gani na wapi mlikwenda kwa ajili ya kujistiri?
Hatuna mwanangu, tulilia hapa hapa tukahangaika, tuna zetu, maana ulikuwa mkubwa. Hizi bati zinakweswa juu kutahofia ngai sikugwile kichwani. Ulikuwa kati pa, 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 kama unao moto hasa unawaka na moshi mwingi, basi kutako naoga hata kwenda mle kuja ukatoka hapa. Maana kwanza mie nilikuwa hapa nafyagia hapa mahumuhumu moshi mwenyewe. Ah, kwa nini wahi?
Ni maoni gani ambayo unayatoa juu ya serikali kuhusiana na kutoa msaada?
Msaada wangu mie nataka nipe ninazozitaka hasa mimi mpate bati. Hangaika wageni wangu wale jana hupata hata pa kulala na mie mwenyewe. Mie mwenyewe ndalala imo.
Kwa jina naitwa Juma Hassan Juma, mkazi wa Kendwa Kaskazini, na umri wa miaka 32 na watoto wawili. Na kwa tokeo ambalo lilotokezea kwa ghafla jana, kusema kweli ni kubwa sana na linatisha na hatari kubwa kwa kila mtu aloshuhudia. Na maharibiko ambayo tuharibikia, cha ufupi nyumba nzima imezekuka. Hivyo mlivyoona hapo, hicho kipani imezeka jana usiku kwa kupata ile kimwemvuli cha kujiziba na wanangu na kwa familia na kwa jamii mjumla. Kwa kusema ukweli, kwa serikali kama ilivyotuona na inavyotusikia na itavyotuangalia popote tunapokwenda, itufahamu kama tumefikwa na janga kubwa limetutokezea na hatuna la kulifanya. Tunaomba kwa serikali kama pana uwezekano, pana utaratibu na kwa fikra ambazo kwa binadamu ambazo tutavohisi wao wenyewe, waje watusaidie kama walivyotuangalia, waje kutuangalia zaidi tena kwa msaada ambao watutuletea.
Je, baada ya serikali kufika hapa na viongozi mbalimbali, ni msaada gani ambao wamekupatieni na mmeridhika na msaada ambao wamekupatieni?
Kwa msaada kwa sasa hivi kusema ule ukweli haujafika msaada wote, isipokuwa tu amekuja kujielezea kama wao ni viongozi wa serikali, kama kuna utaratibu ambao wataenda kukaa huko kikao cha wenyewe kufikiria sasa kama kuna msaada au kwengine kuna kitu gani ambacho sisi watatufikiria.
Ni maoni gani kwa wananchi wenzio ambao wamefikwa na tatizo hili la kuezekwa mabati pamoja na nyumba kwa ujumla?
Maoni yangu kusema ule kweli tuvuta subra, lakini maoni yangu vile vile tunaambia wenzangu tupambaneni kimaisha. Cha msingi kimetufika kikubwa. Kwa wenzangu siwezi kuelezea zaidi kwa sababu kila mtu limemfika, mimi limenifika, mwenzangu kama mnavyoona limemfika. Tena msaada wao wenyewe tu, hatuna cha kusema chingine.
Mimi naitwa Mahfudhi Ismail Makame, mkazi wa Kendwa. Tukio lilivyotokea nadhani kila mtu ameliona na msisimko wake na mshtuko wake, kila mtu ndo kama huwa anauona, kwa vile si jambo kubwa sana kwa sasa hivi, kwa sababu ni jambo Mwenyezi Mungu alijalia, na Mungu mwenyewe akishapanga kitu basi hakuna jinsi ya kulifanya.
Maafa makubwa yaliyotokea ni kama haya mnayaona, bati kugongwa hivyo, kwamba ndo watu angalau wanatafuta ala kuli hali kidogo kupata makazi, nyumba zimebomolewa, matokeo tofauti yameharibika, ila tunamshukuru Mungu alhamdulillah, mpaka sasa hivi hatukupata taarifa za kufa mtu, bali maathiriko yote yalikuja katika mambo ya majumba na mambo mengineyo, labda tuseme mimea na kuharibika vifaa kwenye majumba, ambao labda tunaweza tukasema mtu kana vitu vyake kwenye manyumba, lazima wakati kulikuwa na upepo na mvua kali, lazima vitu vinaweza kuharibika pengine.
Baada ya huu upepo kutokea, mmechukua hatua gani na kwa sasa mnaishi wapi?
Baada ya kutokea upepo, hatua tuliokuwa tumeifanya sisi ni kutafuta makazi hivyo hivyo kila kule hali, na tunaishi baadhi yetu humu humu majumbani, baadhi ya tulimokuwemo mnamuona humu, tunaishi kihali ya shida, lakini hatuna jinsi.
Je, serikali imekusaidieni vipi na je, mmeridhika na msaada wao ambao wamekupatieni?
Serikali mpaka sasa hivi kwa juhudi ambazo wanazifanya, wanatupitia, wanatuangalia, wanatuambia tuwe na subira, na ndilo jambo ambalo tulokuwa nalo kwa sasa hivi. Hatima yake sijui nini wanaweza kuendelea na jambo lolote, lakini kwa sasa hivi wanatupitia kutuangalia.
Kutokana na upepo huu, hamna mtu yoyote ambaye aliathirika ama kufariki?
Kutokana na upepo huu mpaka sasa hivi alhamdulillah, kama nilivyosema, tunashukuru hatujasikia kwamba yupo mtu alofariki au alopata ajali kubwa zaidi.
Alhamdulillah bil alamin. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ama kwa majina anaitwa Faki Juma, ni mkazi wa kijiji kimoja hichi kinachoitwa Kendwa, ni shehia ya Kilindi. Kwa kweli kilichotokezea jana ni katika hali ambayo hatukuipangilia, ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, ni upepo mkali kabisa na hakuna ambaye kajiandaa kama hali halisi inavyoonekana kwenye picha. Ni katika kitendo ambacho kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuathirika mtu. Ni hali ya majengo tu yalivyoathirika hivi na vitu vya kawaida, ambapo kwa jana ilikuwa mvua bado hatujapata, lakini katika hali ya leo hii ndo tumepata mvua, kwa bado hatujaweza kustiri vitu, ndo tuko katika kujihami ili angalau tupate kuhifadhi vitu vyetu na hii mvua iliyoanza isipate kutuathiri mpaka hivi sasa. Ama kwa upande wa serikali tunashukuru, tumepata ugeni mwingi sana. Tumepata serikali nzima sana. Hata hivi asubuhi tulikuwa na makamo wa rais wa pili alikuja kutufariji. Jana tulipata viongozi mbalimbali, tulipata makamanda wa polisi, tulipata sheha mwenyewe na kamati yake nzima, walitufariji na tulifarijika sana, na tulifarijika na tukafurahi sana. Ila pia ninachoiomba serikali yetu, kama kuna kamati ya maafa ifikirie kwa makini sana na ifanye tathmini kwa umakini ili kujua walioathirika. Hata kama hatukusaidiwa fedha, maji, mali, lakini tusaidiwe angalau zile bati na vifaa vya kuweza kurejesha yale majengo angalau katika hali ya kuridhisha kwa ilivyokuwa katika hali yetu ya kinyonge, tupate ile sehemu ya kujistiri tu. Tukipatiwa vifaa kama mabati, misumari na majengo, tunafikiri wengi tutakuwa katika hali nzuri. Wametupa matumaini na wametupa maneno. Yale maneno tu waliotupa tumetumai kwamba mambo mazuri na neema zinakuja. Kwa hiyo tumefarijika. Ile kuja kwao tu tumefarijika kwa kweli. Tunahisi kama serikali yetu inatujali na inatupenda na tuna tamaa wataweza kutusaidia. Ila nikusisitiza tu kwamba itusaidie kwa sababu hali za mvua zimeanza, na ukiangalia mapaa yamezuliwa, yako chini, ndani hamkaliki tafrani. Kwa hiyo tunatumai kwa vile wamekuja, tunatumai sana wanatujali na tutapata kama tulivyotarajia. Neema tupu.